Wakulima wanaoshiriki maonyesho ya kilimo na mifugo mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini yanayoendelea jijini Mbeya wamesema kuwa maonyesho hayo yamekuwa yakichangia kutatua changamoto ya masoko ya mazao na kupelekea baadhi ya mazao kuanza kuadimika sokoni kutokana na mahitaji yake kuendelea kuwa makubwa ndani na nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Elias Monjwa, ni mwenyekiti wa Isowelo AMCOS, chama cha ushirika cha msingi ambacho kipo mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe, kata Mtwango na kijiji cha Lunguya. Sisi tunajishughulisha na zao la viazi mviringo kama zao kuu, lakini na mazao mengine, lakini tunahudumia wanachama kwa mfumo wa pembejeo, ambapo tunatoa pembejeo kwa kuhuduma njia ya mkopo kwa wanachama wetu, lakini si hatuishii kwenye pembejeo tu, tunawawezesha pia na ishu ya masoko kwa saidia swala la masoko. Lakini leo tupo Nane Nane kwa maana ya kutangaza ushirika wetu, lakini na bidhaa yetu ambayo tunaizalisha kama chama. Tumefika Nane Nane kwa kushirikiana na wadau wetu watu wa mradi wa Craft ambao tunafanya nao, ni wadau wetu na ambao tumeshirikiana nao, tupo kwenye banda hapa, tupo pamoja nao, lengo kuleta ufanisi au kukitangaza zaidi chama chetu. Lakini tupo na wadau wengine Sagot, ambao sisi wadau wote tunaofanya nao Craft au Craft wako chini yao.
Na mnapambana vipi na changamoto ya soko la zao la viazi?
Changamoto ya soko la viazi tunapambana kwa namna mbalimbali, hususani kutembelea baadhi ya masoko, kufanya promotion ya hivi viazi vyetu na kuvitangaza, kuelezea sifa zake. Hususani tumetembelea soko la Mabibo, tumetembelea soko la Zanzibar, lakini pia tumefika Dodoma. Lakini kwa sasa hivi viazi soko lake kabisa lile ni Zanzibar, Dar es Salaam, lakini na pia na Kenya ndio vinakolika sana.
Na changamoto ya baadhi ya mbegu kutokuwa stahimilivu, kwa maana haziwezi kukaa muda mrefu. Ninyi kwenye hilo mmeangalia vipi?
Ni kweli sisi hii mbegu ambayo tumeichagua aina ya Sagita, kuna vitu ambavyo tuliona kwenye sifa, ina sifa nyingi kwa mkulima, hususan kwenye mavuno inatoa kipato kikubwa, lakini ni ya muda mfupi. Lakini sifa nyingine tuliona kwamba kwa mkulima yani inatoa kipato kikubwa, lakini bei yake inajipambanua tofauti na aina zingine za viazi, ambapo inatofautiana ni kama 10,000, 15,000 mpaka 20, tofauti na aina zingine. Lakini ina sifa nyingine kwamba ukiilima hata ukiivuna au unaweza ukaisubirisha isilete madhara makubwa sana shambani, lakini hata ukiivuna kama umehifadhi mahala sehemu yenye ubaridi inaweza kustahimili muda mrefu kidogo, tofauti na aina zingine. Hiyo ina sifa pia. Lakini sifa nyingine kuhimili mikiki mikiki inavyokuwa inasafirishwa kwenda sokoni, tumeona inastahimili sana. Kwa hiyo ni sifa ambayo ilifanya tufanye chaguo ya hii mbegu. Lakini pia tulifanya chaguo kwa kufanya mashamba darasa kwa aina ya mbegu nyingi. Sasa hii mbegu tukaona yenyewe imejipambanua kwa hizo sifa. Changamoto ya ufungashaji kwa maana ya lombesa ilikuwepo kwa sehemu kubwa miaka ya nyuma ukilinganisha na saizi. Miaka ya nyuma lombesa yake ilikuwa anaweka ni kubwa. Yaani hata ukipima kwenye mzani kile kipeto kilikuwa kinazidi hata kwenye kilo 100, lakini kwa sasa lombesa yake ukiipima inakuwa ipo kwenye kilo 100. Kwa hiyo na lengo sisi kama huwa tunapenda kuuza kwa mfumo wa kilo, lakini kwa sasa utakuja kuona bado kama haina athari sana. Japo kuna wakati walanguzi wengine sio wanunuzi wengine sio waaminifu, huwa wanazidisha, lakini wakulima wanatoa ushirikiano kwa chama, wanatoa taarifa, lakini sisi huwa tunatoa namna ya kudhibiti, aidha kumwambia yule mkulima, aidha mnunuzi kwamba hatufanyi hivi, tuna yastahili ushone kwa mshono ambao tunauhitaji sisi, na huwa tunakubaliana na wanafanya hivyo tunavyotaka sisi.
Mchango wa wadau wenu ambao umewataja kwenye sehemu ya soko ni upi?
Mchango wa wadau wetu kwa maana ya sokoni au mradi wa Craft, wao wanasupport kwanza, hususan mnyororo wa thamani mzima, kwa maana ya kutoa elimu, kwa maana ya uzalishaji mzima, tunashirikiana nao ngazi zote mpaka sokoni. Wao wanachosapoti kwa sehemu ya sana sana elimu, na kwa vitendo pia.
Wakizungumza katika viwanja vya maonyesho jijini Mbeya, wakulima hao wamesema kuwa Tanzania kwa sasa imeanza kupiga hatua kwenye kilimo kutokana na upatikanaji wa elimu kutoka kwenye mashirika pamoja na matumizi sahihi ya mbegu na teknolojia.
Naitwa Safia Madenge, ni mkulima wa zao la soya. Nimekuja hapa Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zangu za soya, ikiwemo maziwa ya soya, mafuta ya soya na unga wa chai wa soya, na ikiwepo nyama ya soya. Watu wamezoea kuona mitandaoni kwamba soya inafanya nini, lakini soya ni zao ambalo lina protini ya kutosha na linaweza likasaidia katika jamii kuanzia kaya moja au kaya nyingine kuboresha. Kwanza wadau ambao tunasaidiana nao, kwanza tumepata mafunzo kupitia Care International wakishirikiana na SAGCOT. Hao wadau kwamba ukiona kama hivi wametuleta hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, ni kwamba hapa nimekuja kutafuta masoko. Na hapa kama walivyonileta hao wadau ni kwamba hivi wanataka mimi kama mkulima nikifika maeneo haya nitapatikana watu wengi ambao wanahitaji soya. Na hapa maonyesho ya Nane Nane watu wengi wamekuwa wakipita kwenye banda letu na wakiona bidhaa basi nao wanafarijika na wanaona inawezekana wakalima soya. Mimi nimeshiriki kama mara 4 hivi, nimeshiriki maonyesho haya. Lakini nimeona kabisa watu wengi wamekuwa wakipenda sana elimu yetu na wapo wanatupigia simu kwa ajili ya kujifunza zaidi kulima. Lakini mimi ni msindikaji wa zao la soya. Badala ya kuuza soya kama soya, mimi nimeona bora niongezee thamani ili zao la soya. Kwa hiyo nakuta faida inakuwa ni kubwa kuliko nikiuza soya kama soya. Na hata hivyo naweza nikawaambia Watanzania kwamba soya ni pesa, kwa sababu ukiangalia ukilima zao la mahindi, ukiangalia saizi debe moja pengine ni shilingi 7,000 mpaka 8,000, lakini nikipeleka soya sokoni nakuta kabisa soya ina soko kuliko mahindi. Kwenye soya ni kwamba hivi mimi nina unga wa lishe, nina kiungo cha chai, nina mafuta ya soya, nina nyama ya soya, lakini na maziwa ya soya. Kwa hiyo soya ina vitu vingi. Kuna vitu tu ambavyo sijaleta leo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini soya inatengeneza keki, soya inatengeneza tambi, inatengeneza biskuti. Hilo ni zao la soya tu. Na ndio maana ukikuta saizi Tanzania saizi tunasema soya ni dhahabu. Ukikuta kwenye kikundi chetu cha wanawake pale tunasema soya ni dhahabu kwa sababu tunaona ni zao ambalo linatoa vitu vingi.
Msimamizi wa mpango wa kuendeleza kilimo kusini mwa Tanzania Kongani ya Mbarali SAGCOT, Bi Mary Kigalu amesema wanaendelea kutoa elimu ya masoko kwa wakulima kupitia maonyesho haya.
Kwa jina naitwa Mary Kigalu, natokea taasisi ya SAGCOT. Niko Kongani iitwayo Mbarali, inahudumia mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. SAGCOT inawasaidia wakulima kufikia masoko kwa namna mbalimbali. Kwanza kabisa wakulima wanapewa mafunzo na kujengewa uwezo wa kuzalisha bidhaa zenye ubora ili waweze kukidhi mahitaji ya masoko mbalimbali ikiwemo ya ndani ya nchi na ya nje ya nchi. Lakini pia SAGCOT inatumia fursa za kujuana na wadau mbalimbali kwa sababu sisi ni private public partnership, yani tunaunganisha wa sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo tunasaidia kuunganisha wakulima na masoko kwa kuwezesha labda kuwafikisha katika labda maonyesho mbalimbali waweze kufikiwa na masoko au kuwapelekea masoko waweze kupata bei iliyo rafiki yenye kuwasaidia katika kujenga uchumi wao. Kwa kupitia utaalamu wetu tunatumia fursa ya maonesho ya Nane Nane kuweza kuwafikia wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo, kuwapa mafunzo mbalimbali hasa ya mambo ya masoko. Kwa hiyo kuanzia kesho Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 8 tutakuwa na madarasa mbalimbali yenye kuwajengea uwezo wakulima na wajasiriamali wa bidhaa za kilimo kuweza kukidhi uhitaji wa masoko. Mafunzo hayo yatahusisha jinsi ya kuunda biashara, namna ya kupata vibali au vyeti mbalimbali ili bidhaa zao ziweze kuthibitika na kukidhi vigezo vya masoko, lakini pia mambo ya financial management, jinsi ya kutumia pesa, kufanya budget na namna kwa ujumla ya kuweza kuendesha biashara zao. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana katika SAGCOT Square. Kuna darasa maalum ambalo litaanza kesho mpaka tarehe 7. Karibuni sana. Hii fursa ni kwa wakulima wote pamoja na wajasiriamali wote wanaohusika na bidhaa za kilimo.
Kwa hiyo tumetuma taarifa kwa njia ya PA, tumetumia taarifa Madaiko. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwitikio utakuwa mkubwa na si watu wanaopatikana tu kwenye SAGCOT Square bali ni wengine wote ambao wanaweza kuaccess haya madarasa.
Kwa jina naitwa Irene Peter Kalwila, nipo kwenye taasisi ya SAGCOT na specifically kwenye hii taasisi ya SAGCOT nipo kwenye mradi wa TSSI na ni kama program assistant kwenye mradi wa TSSI. Kikubwa tunachokifanya kwenye TSSI, tunawakutanisha wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo huu wa soya ku solve different kutatua matatizo mbalimbali likiwemo mojawapo ni tatizo la soko. Na kama tunavyojua, yani tatizo la soko linaonekana limekuwa ni common sana, kwa maana kila mkulima analalamika hakuna soko. Wengine walishaanza kulima wakaacha kulima kwa sababu wanasema hakuna masoko. Lakini sasa hivi kama TSSI tumejaribu ku allocate masoko ya soya ambayo tumekuja kupata karibu wadau wengi, na mpaka sasa hivi tuna wadau kama 13 ambao tuko nao mkononi, wote wako standby wanatafuta soya. Na tumejaribu kuallocate wapi tunaweza kupata hizi products za soya ni chache kusema kweli. Kwa hiyo sasa hivi tunachoona ambacho kipo ni ukulima. Sasa hivi soya hamna, ila wahitaji wa soya ni wengi. Mmoja tu tukitolea mfano wa rahisi, tunakutana watu kibao hapa Nane Nane tangia tumeanza maonyesho ya Nane Nane, tumekutana na watu zaidi ya 5 wanakuja kwenye mabanda yetu wanatulizia tunaweza pata wapi masoko masoko ya tunaweza pata wapi hizi soya kama zao. Kwa hiyo tunachowaambia ni kwamba tuko kwenye kipindi cha kumhamasisha mkulima alime soya. Soya inalimwa lakini wakulima walishakata tamaa. Kwa hiyo ni moja. Mbili, kama hapa Nane Nane safari hii pia tumemleta mkulima ambaye analima soya na kuichakata mwenyewe na kutengeneza na kujitengenezea kipato chake mwenyewe kupitia hii zao lake la soya. Na hii ni moja ya moja kumhamasisha mkulima kwamba kilimo cha soya sio kwamba ni lazima tu alime amtafute mnunuzi. Hapana, yeye mwenyewe anaweza akajipatia kipato kwa kupitia kulima. Analima, anaiprocess, anaipitisha kwenye process kidogo tu na akaitumia nyumbani, akajipatia kipato, na tukapigana na hii tatizo ambalo ni kubwa sana kwenye mikoa yetu ya kusini la malnutrition. Soko lipo, soya haipo. Ndio tatizo tulionalo kwa sasa hivi. Na kama TSSI tunafanya kazi na wadau wetu mbalimbali wakiwemo IITA ambao wanatusaidia wao kufikisha teknolojia mbalimbali kwa wakulima jinsi ya kuongeza uzalishaji wa soya sasa hivi. Na pia tunafanya na watu wa FTMA ambao wanatusaidia kututafutia masoko ya soya. Kwa hiyo tuna masoko, tuna watu wanaotupa teknolojia jinsi ya kuongeza uzalishaji wa soya, na tuna watu ambao tuna Aspires ambao tunafanya nao kazi wanatusaidia kwenye masuala ya sera, kutusaidia kupambanua matatizo ambayo kwenye masuala ya soya kwenye sekta ya soya. Alafu pia tuna na wadau wa serikali tunaosaidiana nao kwenye mikoani humu. Hii yote hii kutusaidia jinsi gani tunaweza kuongeza uzalishaji wa soya nchini na kutatua hili swala zima la upatikanaji wa soya na swala la masoko. Kwa hiyo masoko yapo, shida ni uzalishaji kwa sasa hivi.
Baadhi ya wadau wa kilimo kutoka mashirika yanayohudumia wakulima wameeleza namna wanavyowawezesha wakulima kufanya kilimo chenye tija.
Mimi naitwa Hans Richard Melchiori, ni afisa sorry, kata kwanza. Sasa nataka msimamizi wa mahusiano ya wakulima. Mimi ni Hans Richard Melchiori, ni msimamizi wa mahusiano na ya wakulima na nafanya kazi na kampuni inayoitwa East Africa Foods Limited, na tumeshiriki Nane Nane, maonyesho ya Nane Nane, lengo likiwa kuonyesha kile ambacho tumekuwa tukikifanya hasa kwa wakulima wetu, kuanzia kwenye mbinu za kilimo zile ambazo tulikuwa tukiwafundisha, ili mwisho wa siku wakishazalisha viazi ambavyo vina ubora ambao soko letu linahitaji, basi tuweze kuvinunua. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatatua changamoto ya wakulima ile ya kuwa na soko la uhakika. Cha kwanza, tunawezesha wakulima hasa kwanza kwa soko, hilo ni eneo la kwanza.
Lakini la pili, tunaunganisha pia na wadau au taasisi za fedha hasa kwa kuwapatia mikopo. Lakini vile vile tunaunganisha pia na wadau wa pembejeo kama vile makampuni kama Yara yale ambayo yanatoa pembejeo kwa wakulima. Lakini sio hivyo tu, pia tunaunganisha pia na wadau au tuseme taasisi zile za mamlaka ya hali ya hewa ili kuhakikisha kwamba wanapata taarifa zile za hali ya hewa ili ziwasaidie katika kilimo chao. Tulikuwa tukiyafanya haya mambo yote.
Na kwenye masoko mnawezeshaje au mnawasaidiaje?
Kwenye masoko maana sisi tunasema kwamba tuko shambani siku zote kuanzia Januari mpaka Desemba. Kwa hiyo kwa maana hiyo timu yetu tumefanya kazi kubwa na sasa hivi tumeshapanua wigo wa soko, kwa sababu sasa hivi tuna soko la Dar es Salaam, tuna Dodoma, lakini pia na Zanzibar. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba tunakuwa. Mwanzoni tulivyokuwa anza tulianza na soko la Dar es Salaam, lakini sasa hivi tuna soko la Dodoma pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunakuwa tayari kuonyesha kwamba wakulima wengi wataweza kufaidi huduma zetu ambazo tunazotoa, na hivyo wataweza kuongeza uzalishaji wao, lakini pia wataweza kuongeza kipato chao. Lakini mwisho wa siku kama kampuni tunasaidia pia kusaidia taasisi au tuseme serikali kutatua ile changamoto ya kuwa na usalama wa chakula hapa Tanzania. Yeah. Lakini pia kuongeza pia mapato ya serikali, kwa sababu kila tunapofanya manunuzi yote yale tunahakikisha kwamba tunalipa ule ushuru. Kwa ule ushuru moja kwa moja unaingia katika kuongeza uchumi wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunaona ni jambo kubwa ambalo tumekuwa tukifanya.
Ni mazao gani hasa ambayo mnadili nayo kuwasaidia wakulima?
Mazao ambayo tunayo dili nayo ni kama tuseme matano. Zao la kwanza viazi mviringo, lakini la pili ndizi aina ya Malindi, lakini kuna zao lingine la mchele, maharage pamoja na vitunguu. Kwa hayo tumekuwa tukifanya na. Sisi kwanza kwenye swala la aina ya mbegu ambayo tunayoangalia, kwanza tunahamasisha kwa wakulima kwamba kwanza kabla ya kuanza kufanya kilimo chochote, kwanza waangalie soko kwamba linahitaji nini. Kwa cha kwanza wakishaangalia soko kwamba linahitaji nini, basi walime kulingana na soko linalohitaji. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi kwetu tunawaambia kwamba wakulima walime aina ya Obama, kwa sababu hiyo aina ya Obama soko ndio linahitaji na wateja wengi wanahitaji hiyo aina ya mbegu. Kwa hiyo ndio ambayo tunawaambia hivyo, na tangu tuanze mpaka sasa hivi wakulima wengi sasa hivi wamevutiwa na wanalima hiyo aina ya mbegu kwa maana kwamba inafanya vizuri sokoni.